Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka, kwa sababu mimi ndiye jicho lenu la tatu. Makadirio ya bajeti mwaka 2025 26 yamekwisha tolewa naye waziri wa fedha John Mbadi. Na kulingana na budget estimate ambayo ameweza kuitoa, inaonekana kwamba John Mbadi sasa ameweza kuwaambia vijana wa Gen Z tena rudi kwa barabara Juni muweze kuandamana. Because bajeti ya mwaka huu ni kubwa kushinda bajeti ya mwaka 2024 25. Unanielewa? Bajeti ya mwaka 2024 25 ilikuwa 4.0 trillion. Bajeti ambayo imeweza kutolewa sasa hivi na John Mbadi ili wananchi waweze kuikagua watoe maoni ni 4.5 trillion. Unanielewa? Si John Mbadi ameweza kuambia Gen Z kwamba sasa anza kupasha misuli, anza kufanya mazoezi, Juni mrudi kwa barabara. Mbona ninazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Budget ya 2023 2024 yake Rais William Ruto ya kwanza ilikuwa ni 3.8 trillion. Wananchi walilia, but wakasema kwamba wacha tusubirie tuweze kuona maendeleo, maybe yuko na nia ya kuweza kuleta maendeleo. Ile bajeti ya kwanza tu kuona maendeleo, Rais Ruto akalia, oh, sijui alikuwa analipa madeni, oh, sijui Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. That is the reason as to why waliweza kuweka bajeti ya juu ambayo ilikuwa ni 3.8 trillion. Akawaambia Wakenya kwamba nivumilieni, 2024 2025 nitateremusha bajeti, nitateremusha vitu. Wananchi wakasema kwamba okay, wacha tuwe na matumaini, kwa sababu kipindi ambapo mtu ameingia mamlakani kwa mara ya kwanza huwa anapitia changamoto, maybe apate pesa kutoka hapa afanyie kitu fulani. Ilipofika 2024 2025 budget, Ruto akaongeza tena, akaongeza budget za always, yani taxes ya always, akaongeza budget ya diapers, akaongeza budget ya mafuta, budget ya sukari. And in fact, unajua sukari inapanda bei kuanzia mwezi wa tatu. Hiyo ndio kitu hamjajua. Sukari inaanza kupanda bei kuanzia mwezi wa tatu. Tarehe 14 waliongeza mafuta ya petroli kwa shilingi 2. Where are we heading? Wananchi sasa wakakata ile budget ya 2020, 2024 2025. Sasa tukadhani kwamba kwa sababu rais amekwisha haona hasira ya wananchi mahala ambapo ilikuwa. Mwaka huu 2025 2026 budget yake maybe atapunguza ili kuweza kuwatongoza wananchi waende kumpigia kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba John Mbadi ametangaza budget ya 4.5 trillion. Ama maybe rais anafikiri kwamba viongozi wa Azimio wa opposition ndio waliweza kuita maandamano ya Gen Z. So kwa sababu ameweza kuleta wale viongozi wa opposition ndani ya serikali, sasa wanaweza wakaunda budget ya juu kabisa na hakuna mwenye ataandamana. Let me tell you, penye imefika sasa hivi wananchi wameweza kuchanuka. Wananchi hawawezi wakasubiria kiongozi yeyote wa opposition aweze kuwaalika waende barabarani. Wao wenyewe wanaweza wakaamua wajipeleke barabarani. I think mnamo siku ya Jumatano niliwaelezea kisa ambacho kiliweza kutokea upande wa Sri Lanka. Sri Lanka wananchi waliandamana mfululizo wakitaka rais wao aweze kutoka mamlakani. Na hatimaye wakaingia mpaka State House ya Sri Lanka wakamtoa kwa sababu walikuwa wamekataa uongozi wake. Katika mswada wa bajeti ambao uliweza kupita, Uliona ulikuwa ni wa 4.0 trillion, but wananchi waliweza kuandamana wakaingia ndani ya bunge wakamwambia Rais Ruto, tunataka uweze kuondoa huo mswada. What about hii budget ya 4.5 trillion? Are they heading to State House? Instead of President Ruto rectifying some challenges he faced in 2024-2025, he is even creating more. Ama ODM wameweza kumwambia kwamba hakuna kenye kitafanyika. I'm not inciting the public, but President Ruto alikuwa anapaswa kuweza kupunguza. Kwa sababu, ladies and gentlemen, Treasury Cabinet Secretary John Mbadi Wednesday estimated the budget for the finance year 2025-2026 4.5 trillion. Na nielewa wapenzi watazamaji. Okay, sikiliza hapa, ndiposa uweze kushangaa. According to the budget estimate, the national government was allocated 2.7 trillion, up from 2.3 trillion in the previous fiscal year. In the national government, the executive got the biggest share at 2.7 trillion, followed by parliament 42 billion and the judiciary at 25.6 billion. County governments, on the other hand, were allocated 405 billion, a drop from 410 billion governors received 2024-2025 fiscal year. The ministry further revealed that the budget priorities, the bottom-up economic transformation agenda focusing on sectors like agriculture, housing, healthcare, and digital economy. To get this amount, the government aims to boost the revenue collection. Hapo ndipo nilikuwa nataka muweze kuelewa. To get this amount ya budget ya 4.5 trillion ambao wameweza kuleta, the government aims to boost revenue collection. Kumaanisha huu mswada ambao John Mbadi ameweza kuleta wa 2025-2026 ukipita, unaona venye sasa hivi unahangaika, utatembea hata bila nguo. Unaona jinsi ambavyo wananchi wameweza kupoteza kazi kuanzia 2023, 2024. Sasa huu mswada wa bajeti ukipita 2025, 2026 utatembea bila nguo because hautakuwa na kazi, kazi zitaenda kuisha, makampuni mengine yataenda kufunga, vitu zitapanda bei because wataenda kuongeza ushuru. Ladies and gentlemen, where are we heading? Kuna kitu kizuri ambacho kimeweza kunifurahisha hapa na nina imani kwamba hujaweza kukigundua. Tukague hii bajeti. Tunaambiwa kwamba out of 4.5 trillion, 2.7 trillion was channeled to the executive. Yaani unajua executive ni presidency, mahala ambapo president yuko, mahala ambapo deputy president yuko, cabinet secretaries. Executive, State House waliweza kupewa 2.7 trillion up from 2.3 trillion. Ladies and gentlemen, kuna wale ambao wataniambia unapiga kelele. Let me tell you, kama wewe ni mfuatilizi wa habari za hapa nchini, tumekuwa tukimuona mkaguzi wa bajeti mwenye anaitwa Margaret Nyakang'o akisema kwamba pesa nyingi zimekuwa zikitumika vibaya upande wa State House. Pesa nyingi zimekuwa zikitumika vibaya upande wa State House. You know, executive ni ishara kwamba hizi pesa ambazo zimeweza kuongezwa kutoka 2.3 trillion zimeenda up to 2.7 trillion. Hapo wameweza kujumulisha kila ministry, kila wizara imeweza kuongezewa pesa. Maybe ni internal security imeweza kuongezewa pesa fulani, maybe ni defense imeweza kuongezewa pesa, education imeweza kuongezewa pesa. Alafu nilipokuwa nakagua hii bajeti nimegundua zile wizara ambazo zinasimamiwa na watu wake Rais William Ruto zimeweza kuongezewa pesa.
Hizo ni pesa za wizi. Ministries with Ruto's guys have been given huge allocations, avenues of looting. Wameweza kuongezewa pesa, hizo pesa wataenda kuiba. Yaani executive kutoka 2.3 trillion up to 2.7 trillion. Ishara kwamba State House renovation imeweza kuongezwa, pesa za kutembea, kurukaruka na ndege zimeweza kuongezwa. Margaret Nyakang'a aliweza kutuambia kwamba pesa ziliweza kutumika vibaya 2023 2024. Ishara kwamba badala ya kuweza kukagua waone mahala ambapo pesa ziliweza kufujwa, wao wanazidi kuongeza pesa zingine ziende kupotea. Where are we headed as a country? I told that mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anaona penye alikosea muhula uliopita arekebishe sasa hivi, ndiposa matokeo yake yaweze kukaa bora darasani. Ruto nilikuwa nafikiri kwamba kutokana na jinsi ambavyo Gen Z waliweza kuandamana mwaka uliopita ataweza kurekebisha yale makosa ambayo aliweza kuyafanya, ndiposa sasa hivi aweze maybe kupunguza ushuru, aangalie mahala ambapo pesa zilikuwa zinapotea ziweze kurudishwa kwa maendeleo. Because one of the reasons as to why Gen Z's waliweza kuandamana, walikuwa wanasema kwamba there is a misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Tunatolewa ushuru but hatuoni maendeleo. Ishara kwamba zile pesa zinapotea. There is corruption. Badala ya kuweza kuangalia mahala ambapo zile pesa zilikuwa zinaenda, wao wamezidi kuongeza hela zingine, mgao wa hela. Number 2, kuna kitu ambacho hujaweza kukigundua. Tuachane na mambo ya parliament na mambo ya judiciary. Tuende county allocations. County government on the other hand were allocated 405 billion, a drop from 410 billion. Yani hapo nyuma magavana walikuwa wanapewa 410 billion za kuweza kufanyia maendeleo, lakini wameweza kupunguziwa kutoka 410 billion up to 405, a deviation of 5 billion. At least tunaweza tukasema kwamba county ndizo ziko karibu na mwananchi, kwa sababu county ndizo zinaunda barabara ambazo mahala ambapo upo maendeleo ya county. Unaona mgao wao umeweza kupunguzwa, zile pesa zao zimeweza kupunguzwa, ambazo zimeweza kupunguzwa zimeelekezwa executive ziende kupotea. Executive wapate pesa za kutembea tembea rubaa za kimataifa. Executive wapate pesa za kuweza kuweka magari mafuta, kuenda kusema watani agosho, Bwana Yesu asifiwe. Wapate pesa za kuendelea kuchukua makanisani za wizi, wapate pesa za kuiba za uchaguzi wa mwaka 2027. Let me tell you, Gen Z wamesema kwamba ni kana kwamba William Ruto amewaita kwenye maandamano tena mwezi wa 6, because wanasema hivi: finance bill allocation are out and the streets are calling us again. The executive has increased its budget from 2.3 trillion to 2.7 trillion. Remember, this is the money being used to bribe MPs to pass evil laws. On in the tray right now is regulation of social media. Ministries with Ruto guys have been given huge allocations. Hao ni Gen Z wanasema, sio mimi. Wanasema kwamba yani wameweza kujiongezea mgao wa bajeti. Na ukiangalia executive wameweza kupewa pesa nyingi, na sio pesa ambazo wanaenda kufanyia maendeleo. Zingine ni zile ambazo Rais Ruto anapeana kuelekea mahakamani za hongo, anapewa bunge hongo waweze kupitisha miswada ya upuzi. Kama sasa hivi wanataka kufunga social media, hiyo kanda nitaiunda next. What is your take? John Mbadi maybe anafikiri kwamba wabunge wa Azimio ndio waliweza kuandamana last round. Kwa hivyo basi sasa hivi venye wako kwa serikali wananchi hawawezi wakaandamana. Let me tell you. Wananchi ni wale wale, tena wakipitisha huu mswada wananchi wataandamana.
Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Huu mswada utaenda kufanya bajeti iweze kuongeza, na kipindi ambapo bajeti itaongeza, wapenzi watazamaji, ushuru utaenda kuongeza, vyakula vitapanda bei, sukari itapanda bei, chumvi itapanda bei, pads za kina dada, sodo zitapanda bei. Makampuni mengine yakiona ushuru umeweza kuongeza watafunga makampuni yao, na wananchi tutabaki bila kazi, na Rais Ruto amekataa kuunda kazi. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Toa maoni yako hapo chini. Tunaendelea kuchanuana, tunaendelea kuelimishana. Mwenyezi Mungu awabariki.